Hujambo mtazamaji wa ITV, karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya maonesho ya biashara ya Tanzanite yanayofanyika hapa Babati mkoani Manyara. Na hapa nipo katika moja ya banda ambalo lipo katika maonyesho ya kituo cha masuala ya kilimo, tukijihusisha na masuala ya kilimo. Tutazungumza na wahusika kujua wao wanafanya nini hasa katika kituo hiki cha World Vegetable Center na nini ambacho wewe mdau unayetutazama sasa hivi unapaswa kujua kutoka kwao. Niko hapa na Coleta Ndunguru ambaye ni meneja mkazi wa World Vegetable Center. Tuambie kuhusiana na kituo chenu hiki, nini hasa ambacho mnahusikana nacho?
Juliet, karibu. Najua unatamani sana nijibu maswali lako, lakini kabla tujaenda hapo, naomba uniambie hapo kwenye haya matunda, mboga mboga hizi, wewe unapenda mboga gani? Unapenda kitunguu zaidi au unapenda nyanya au mboga gani unapenda zaidi kwa mfano? Au mchicha labda, sijui.
Nyanya na papai na
Aha, nimekuuliza hilo swali kwa sababu mara nyingi tunaona ya matunda yamependeza, si yamependeza hapa, lakini lazima tuelewe yanatoka wapi, tunapata mbegu wapi. Sasa ndo shughuli ya taasisi yetu ya World Vegetable Center. Sisi tunafanya utafiti wa mbegu. Ni taasisi ya kimataifa, tunafanya kazi pamoja na serikali na wadau wa maendeleo wengi, kwa mfano USAID, CIMMYT, na wengi sana. Wengine tena wako hapa humu humu ndani. Sasa kupitia utafiti, yani utafiti wetu sawa iko kwenye mbegu, lakini tunapenda kuboresha hii mbegu. Tunapenda kuichakata mbegu tuielewe zaidi. Tunapenda kuwapa wakulima mbegu kupitia hivi zinaitwa seed kit. So kwa mfano kuna hii seed kit kuna mbegu tofauti, lakini sio tu mbegu ya kawaida, ni mbegu ambayo tumeshafanya utafiti, ni mbegu bora, ni mbegu ambayo inaweza kustahimili ukame, inaweza kustahimili yani madhara mbalimbali, kwa sababu kazi yetu kubwa ni utafiti. Lakini sitaki kuongea sana, ningependa sana hapa utakutana na mkulima wetu kutoka Karatu, atajieleza baadaye, mtakuja kumsikiliza. Alafu huku naomba ni kuwakabidhi makezi kazi bwana, tuko wengi, hatuwezi kuwa peke yetu. Bwana Eric, naomba sana wasiliane na kuachia Bi Juliet hapa.
mtaalamu.
Ongea na mtaalamu mwenyewe. Maana kama nilivyosema, sisi tunafanya kazi, ni kama tuseme kazi jumuishi, tuko wengi tunafanya hizi kazi, lakini niwache ndugu yangu Eric ajiendeleze zaidi. Unafanya nini na wakulima? Nakurejea kwenye maswali.
Asante sana mkurugenzi. Asante sana mkurugenzi. Tuko na mtafiti hapa Bwana Eric, naye atatuambia kile ambacho unachofanya. Tuambie kwanza jina lako kamili, alafu kabla hujatuelezea na wewe ni nani.
Asante. Kwa majina naitwa Eric Njau, ni afisa kilimo na mfanyakazi wa World Vegetable Center. Kama alivyoitambulisha, ni taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa masuala ya kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga, lakini hatujaishia hapo, tuna viungo, tuna matunda pia. Na taasisi hii inafanya kazi kwa kupitia miradi pia ambayo inafadhiliwa na wadau mbalimbali wa maendeleo. Na hapa tulipo hivi Manyara, kama tunavyoshiriki maonyesho haya, tunatekeleza mradi mmojawapo katika eneo hili la Manyara au mkoa huu wa Manyara, ambao mradi huo unajulikana kwa jina la AIDI. Ni mradi ambao umefadhiliwa na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID, lakini unatekelezwa kupitia programu yao ya Feed the Future. Basi tunachokitekeleza huku kwa wakulima, tunaangalia kuboresha ya system nzima ya mbegu kwa wakulima, na hiyo tunawasaidia kwa kuwafundisha kupitia mashamba darasa matumizi ya mbegu bora za kilimo, mbegu zilizoboreshwa, mbinu bora za kilimo, matumizi yayo ya madawa, matumizi ya mbolea kwa usahihi zaidi, lakini atunzaje mboga zake ili aje kuwa na kilimo chenye nini? Chenye tija. Tumesema kilimo ni nini? Ni biashara sasa hivi kama biashara zingine, na ni uwekezaji pia. Sasa ili mkulima aweze kuwa na tija lazima awe na elimu inayomtosha na inayomkizi. Sasa hatufanyi sisi wenyewe, tunawawezesha wakulima mmoja mmoja, lakini pia vikundi kuweza kujihusisha kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mbegu pia, kuanzia uzalishaji, lakini biashara ya miche ambayo ni miche salama na yenye afya, maana sio kila miche tu ni miche. So utaona kama huku kuna miche ni kikundi cha wakulima, pengine wakipata nafasi baadaye watajielezea, lakini kuna wakulima baadaye utapita kule utakuta wana mbegu, utakuta kuna mazao wamezalisha. Na sio hapo tu, tunaenda pia kwenye mnyororo wa thamani, lengo lingine la mradi ambao hiyo sasa tunawafundisha wakulima uchakataji wa yale mazao kuyaongezea thamani. Utakutana na wako waliochakata viungo, utakutana na wanaozalisha pia, yote ni mnyororo wa thamani. Lakini hatujaishia hapo, tumeangalia pia swala la lishe.
Mboga mboga tunajua ni sehemu ya lishe. Utakutana na mtaalamu wetu pale wa lishe, atakuelezea tunachokifanya kwa mkoa wa Manyara pia.
Sawa sawa, wakati tunaenda kwa mtaalamu wa lishe, ningependa pia niendelee kuuliza.
Ndio.
Tunajua sasa hivi kuna shida hasa ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hapa kwa ninyi mnafanya tafiti, mbegu na mnazozitoa hapa wakulima inaweza kumsaidia kukabiliana na haya mabadiliko.
Ndio, bila shaka tunachokifanya ni hicho pia, kwa kuangalia mbegu ambazo zinaendana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hilo tunaangalia mbegu ina uwezo wa kuhimili pengine mvua zilizozidi. Inakuwa unaambiwa kabisa hii ni mbegu kwa ajili ya kipindi cha mvua nyingi. Kwa hiyo ni specifically kwa ajili hiyo. Lakini kuna mbegu zinazohimili ukame. Kwa hiyo kanda za ukame, maeneo ya ukame, kipindi ambacho ni mvua zitabiriki, zinatufaa zaidi. Lakini kuna mbegu zinastahimili zaidi vishambulizi vya magonjwa pamoja na wadudu. Kwa hiyo ziko mbegu za aina tofauti. Kwa hiyo mkulima tunampitisha hapo ili achague mbegu kwa usahihi zaidi.
Eriki, nakushukuru sana.
Asante sana.
Tuende sasa kwa mtaalamu wa lishe. Mama, tusaidie, unaitwa nani?
Mimi naitwa Inviolata Dominic, kutoka taasisi ya World Vegetable Center na niko kitengo cha lishe. Karibu sana.
Tuambie hapa kwenye lishe, naona vitu vingi, kuna majani ya mbegu za maboga, kuna matunda. Tueleze kwenye lishe huku mna nini?
Na hapa tulipo kama unavyoona tuko na mbegu ambazo zimeboreshwa, mbegu ambazo zinahimili mabadiliko ya tabia nchi, na tuko na mbegu mbalimbali. Lakini ili tuweze kuboresha kipato lazima tuwe na afya bora. Lakini changamoto kubwa kama tunavyojua kwamba lishe ni kipaumbele cha serikali na World Vegetable Center tunashirikiana ili kuweza kufanya hiyo. Hapa unapoona ni kwamba kupitia mradi wa ADI tunawezesha upatikanaji wa mboga za aina mbalimbali zenye virutubisho vya aina tofauti. Ni namna gani tunafanya hii kazi? Tunafanya kwa kushirikiana na taasisi za maendeleo ikiwa ni pamoja na serikali pamoja na zile ambazo sio za taasisi binafsi. Na kwa jinsi hiyo tunapitia mashuleni. Kama tunavyojua shule ni changamoto upande wa lishe, tunawezesha kuanzisha mashamba darasa ya kufundisha wenzao ya bustani za lishe ya mboga, lakini pia kupitia katika mahospitali au tuseme kwenye sekta za afya, ili kuweza kuwawezesha wale wakina mama wanaokuja pale, zinakuwepo bustani za mboga ili kuweza kujifunza, na pia kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano tu Hanan, kwa kupitia mradi wa ADI tumeshafikia shule 10 zikiwepo za sekondari 3, na tumefikia zaidi ya wanafunzi 5,000, na baadhi ya wanafunzi hao sasa hivi wanaweza kupata shule chakula kila siku mchana, ambacho pia kinajumuisha lishe ya mboga mboga.
Sawa sawa, nakushukuru sana mama.
Karibu sana.
Asante sana. Lakini hapa mtazamaji, pia kuna wakulima ambao na wenyewe wamenufaika, sio mkurugenzi?
Nataka niseme usiishie tu kwa umeshaelewa sasa mbegu zinatoka wapi, tunazihifadhi kivipi, tunazisambaza kivipi, si ndio? Haya, sasa naomba tuingie sokoni sasa. Tuwasikilize hawa wakulima wanasema nini, au sio? Karibu Juliet.
Baba, tuambie unaitwa nani na wewe ni mkulima kutoka mkoa gani?
Naitwa Michael Slaa, ni mkulima kutoka wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha.
Tuambie wewe miradi hii na hapa World Vegetable Center imekusaidiaje katika kukuza kilimo chako? Unajivunia nini
Asante mtangazaji. Shirika hili la World Vegetable Center limetusaidia sana sisi katika kutupa elimu ya tafiti ya mbegu nzuri ambayo inafaa na inaongeza uzalishaji pamoja na kipato kwa ujumla. Na mbegu hizi sisi ni wakulima ambao tunazalisha hizi mbegu wenyewe moja kwa moja. Mbegu yenyewe ndio hii, na mazao ambayo tunazalisha kutokana na hii mbegu ndio hii vitunguu. Kwa hiyo sisi tunalima, tunazalisha mbegu na pia tunalima na vitunguu. Vitunguu hivi kwenye ekari moja kwa mavuno kutokana na mbegu hizi tunavuna gunia 100 hadi 120 kutokana na mbegu hizi katika ekari moja.
katika ekari moja?
Gunia ya kilo 100 tunavuna gunia 100 hadi 120 kwa sababu ya mbegu hizi ambazo sisi wenyewe tunatengeneza, na mazao haya ndio yanayotakiwa sana sokoni kwa ubora wake huu na kwa ukubwa wake huu pia.
Mimi mkulima mwingine anajiuliza tofauti sasa, yani hiyo faida ya kwamba inahitajika sokoni ama kuna faida nyingine ya vitunguu hivi ambazo mbegu zake naziona hapa na vile ambavyo tumezoea sokoni.
Vitunguu hii pamoja na kwamba inahitajika sokoni, tunapata kipato kwa ajili ya maisha yetu na kusomesha na watoto. Vile vile ni mboga mboga. Vitunguu hii tunatumia kama kiungo cha mboga na mengine tunasindika Baadaye hata tunaweza kutumia wakati vimeadimika shambani.
Sawa sawa. Na kushukuru sana mzee wangu. Unataka kutuonyesha mfano ehe?
Mfano moja ndio hii. Hii ndio kitunguu ambayo tunasindika. Tunakikausha kwa solar dryer, tunasindika, baadaye tunakitumia wakati shambani vimeanza kuisha, tunaanza na msimu mwingine.
Kwa hiyo inazuia vitunguu visiharibike.
Ndio visiharibike. Ndio. Asante mtangazaji.
Sawa sawa, nakushukuru sana.
Asante.
Ndio mtazamaji, haya ndio yanayopatikana hapa. Sasa naona hii ni zawadi yako.
Hii ni zawadi yako ndugu mtangazaji.
Nashukuru.
Usio katoka mikono mitupu. Ningechukua mbegu za mkulima hapo, lakini inabidi umlipe hela zake. Otherwise nimefeli, ndio.
Nashukuru sana kwa zawadi. Pengine sasa mtazamaji anataka kufahamu anawapataje ili kupata mbegu na yote ambayo yanapatikana kutoka kwenu. Ama ni mama, karibu.
Karibu sana. Sisi ofisi yetu iko Tengeru. Tengeru, ukifika Tengeru sokoni, kama unaenda Usa upande wako wa kulia, ukiona mahali pana mboga mboga nyingi tu na hasa mchichalishe wenye mbegu nyingi, ndio hapo. Karibu sana.
Hiyo ni kwa Watengeru. Wale ambao wanatoka mbali wanawapataje? Mawasiliano labda.
Si umetuona tuko hapa Manyara. Hatuna ofisi hapa, lakini wakulima ni ofisi yetu. Wao wako hapa, si ndio? So tunafanya kazi mikoa mbalimbali, lakini utatusikia kwa kupitia partners wetu. Kwa mfano hapa aliongelea USAID, World Vision, wale wa mbegu, East and West. Tuko wengi, kuna Risk One, yani tuko wengi sana. Hii kazi hatuwezi kufanya peke yetu.
Sawa.
Asante. Natumaini baada ya leo diet yako itabadilika kidogo, utaanza kuweka mboga mboga, kwa sababu tunasema mboga mboga ni lishe bora, au sio?
Kwa kweli. Nakushukuru sana.
Asante, asante.
Mtazamaji, ni mkurugenzi, huu niweke hapa kwanza, nitakubeba baadaye. Ni mkurugenzi mkazi wa World Vegetable Center akizungumza na kuhusiana na shughuli ambazo wanazifanya. Wako hapa katika maonyesho haya ya Manyara, Tanzanite Manyara Trade Fair 2024 yanayofanyika hapa Babati, na sisi tuko hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa yote sasa ambaye yuko Manyara, mfanya biashara, mtoa huduma, ungehitaji huduma hii ya kutangaza nasi ili wafikie watu wengi zaidi, unaweza kuwasiliana nasi na wewe biashara na huduma unayoifanya ikatambulika na watu walio wengi. Mimi ni Juliet Robert na kwaheri kwa sasa mtazamaji, asante.